Uzuri sisi Ngome ya Vijana tuliamua na sisi kuomba ili tuone umo changamoto gani zipo, vijana wanapitia changamoto gani. Mimi niliomba, kakangu Mshenga aliomba, dada yangu naibu katibu wetu Rukaya Muhammad Nasir aliomba, mimi niliomba na mkataba na mradi wangu wa niliomba kwa makusudi sana, kwanza kujua changamoto gani ambazo vijana wanapitia katika kuomba, na tulibahatika kupata changamoto kadhaa ambazo zilizuia vijana wengi kuomba hizo fedha. Changamoto ya kwanza ambayo tulipata, unapokwenda serikali za mitaa, maki walisema uwe na barua ya serikali za mitaa, na mimi barua ninayo, niliambatanisha barua ninayo, leseni ninazo, sijui TIN namba nimeweka, vyote ninavyo, barua hii hapa ya serikali za mitaa. Ukienda serikali za mitaa ili wakuandikie barua ya utambulisho, ni lazima uwaambie ofisi yako ya biashara ipo wapi. Yaani kama wamepewa maelekezo fulani, lazima uambie wewe unaishi wapi, naishi mtaa fulani, biashara yako unafanya wapi, aliyokupangisha ni nani, yaani mwenye nyumba wako ni nani, ofisi yako iko wapi, eneo lako ni wapi. Usipojibu haya maswali hawakupi barua ya utambulisho. Sasa nashukuru mimi waliniuliza vyote hivi na nikawajibu, sababu mimi ni mjasiriamali. Lakini kuna vijana ambao walishindwa kuendelea kwa sababu wanaulizwa ofisi yako iko wapi? Yeye hana ofisi, ndio anaanza. Unamtaka ataje ofisi yake, na ameandika huyu, ameandika huyu barua ya utambulisho wa eneo la biashara kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Manake kama unafanya mabibo sokoni, tafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa pale, ongea naye akakuthibitishia kweli uko hapo unafanya kazi hapo. Sasa kijana ambaye hajaanza biashara anapataje ile pango? Alafu unamwandikia kigezo kijana awe na leseni kwa biashara inayoendelea. Ili upate leseni kwenye mfumo wa Tausi halmashauri, ni lazima uambatanishe mkataba wa pango. Yaani kijana ambaye hajaanza business anaanzaje kwenda kupanga apate ofisi ili atumie hiyo ofisi kuomba leseni? Sasa haya ni mambo ambayo yamezuia vijana wengi kuto kuomba. Mimi nawajua vijana wengi hawajaomba kwa sababu wamekosa hizi nyaraka. NIDA. Kuna vijana wengi Kigoma kule hawana NIDA kwa sababu kule ni mpakani, yani ni changamoto sana vijana kuwa na NIDA. Barua ya utambulisho ilipaswa, barua ya utambulisho serikali za mitaa haikupaswa kuona biashara yako, ilipaswa kukutambulisha wewe kama ni mkazi wa eneo fulani. It's enough. Sio tuone biashara yako, ofisi yako iko wapi, nani kakupangisha, haipaswi, na imekwamisha vijana wengi sana kuendelea kuomba mkopo. Hii ni changamoto ambayo tumekumbana nayo, vijana wengi wamekumbana nayo. Lakini changamoto nyingine iliyopelekea vijana wasiombe na wala sio kwa idadi hiyo ni muda. Yaani vijana wana shida ya fedha, unakuja kuwatangazia kwa surprise, unawapa siku 12 kuanzia tarehe 19 Machi 2026 mpaka Aprili 3, alafu unafunga dirisha, unakimbilia wapi? Kwa vijana wengi hawakuweza. Na kijana ambaye hana leseni ya biashara akisema apambane kuitafuta leseni, maana for these 12 days hawezi kupata leseni kupitia mfumo wa Tausi. Hawajali. Ukiuliza wanakwambia amna, kuna awamu ya pili tunaifungua. Awamu naifungua lini? Sasa kama mnafungua awamu ya pili, simwambie vijana mnafungua awamu ya pili lini, ili vijana waombe, wasubirie kwa hamu na wajiandae. Hamtaki, mnakaa kimya.
Sasa mapendekezo yetu kwenye hoja hii haraka haraka, Wizara ya Maendeleo ya Vijana ipitie masharti haya na kuondoa masharti yote ambayo ni kikwazo kwa vijana, kuanzia hiyo leseni ya biashara isiwe lazima kwa ambaye hana. Kijana yeye anajua kupika chips vizuri sana, lakini hana jiko, hana nini, alafu unamwambia tafute leseni, anaipatia wapi? Mwezeshe kwanza, msaidie, msimamie, alafu atatafuta leseni. Lakini jambo lingine, swala la NIDA pia, dirisha awamu ya pili ifunguliwe mara moja, ili vijana ambao hawakupata fursa ya kuomba wapate kuomba. Uratibu wa taarifa, hamasa na miongozo ya wazi itolewe kupitia vyombo vya habari, redio, magazeti na vitu vingine. Wizara ya Maendeleo ya Vijana imetoa tu idadi ya walioomba kupitia kwenye wizara yake, haijasema walioomba kupitia kilimo. Si fedha zimepelekwa wizara za sekta. Walioomba kupitia mifugo na uvuvi ni wangapi? Hasemi. Na yeye ndio mratibu, yeye ndio waziri ambaye ni mratibu. Hasemi viwanda na biashara wameomba vijana wangapi? Ndio maana hoja yetu tunasema fedha hizi ziingie kwenye mfuko mmoja, ili uratibu uwe sehemu moja, usimamizi uwe sehemu moja, kuliko kuzitawanya namna hii. Mpaka sasa hivi hatuna taarifa yeyote. Hoja nyingine ambayo tuliiangazia ni hoja ya kinachoitwa kuanzisha benki ya maendeleo ya vijana. Sometimes unakaa unasema hivi, naye anamshauri Waziri Nanauka? Anashauriwa na nani? Nani alisema changamoto kuu ya vijana nchini katika uwezeshaji ni kutokuwa na benki ya vijana? Nani alisema? Nani alisema? Anasema ukisoma katika ukurasa wa 29 kifungu cha 45 anasema wizara